Na taarifa yetu ya habari. Takriban kaya 100 katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani zimekabidhiwa chakula cha msaada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku rai ikitolewa kwa jamii kuondokana na dhana kuwa swala la kusaidia wazee pamoja na makundi ya watu wasiojiweza ni la serikali pekee. Tupate taarifa zaidi.
Jamani, karibuni mnifadhili leo mpaka kesho umikiama.
Rai hiyo imetolewa na afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya Bagamoyo mkoani Pwani Bilela Kisagaye wakati wa zoezi la kukabidhi msaada ambao umetolewa na taasisi ya Vodacom Foundation, zoezi lililofanywa na wafanyakazi wa Vodacom waliopita nyumba kwa nyumba. Ameitaka jamii na taasisi mbalimbali kuunga mkono katika kukabiliana na changamoto ya kuinua kaya maskini na zinazoishi katika mazingira magumu. Naye mkurugenzi wa Vodacom Foundation Bwana Renatus Bahikiza amesema msaada huo ni kurejesha sehemu ya kile kampuni hiyo inachokipata kutoka kwa jamii inayoihudumia.
Kama mnavyoelewa, hali ya maisha ni ngumu kwa wananchi wengi wenye vipato vya chini. Kitendo cha taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation kuamua kuleta msaada wa chakula kwenye maeneo ya pembezoni mwa mji ambapo wananchi wengi wanakabiliwa na ukali wa maisha kinaleta faraja kubwa.
Vodacom Tanzania Foundation huwa ina mpango maalum kila mwaka wa kuzifikia jamii mbalimbali za Tanzania na misaada mbalimbali ili kuleta furaha katika nyuso za hao wananchi. Katika msimu huu wa Ramadhani tumeona tuje kwenye hii jamii ya Waislamu ya Bagamoyo tuungane nao katika huu msimu wa Ramadhani ili tuongee na wananchi, halafu tuwafikishie kile kidogo ambacho tumekipata.
Na baadhi ya wazee waliopokea msaada huo pamoja na kuishukuru taasisi ya Vodacom Foundation wameeleza kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa huduma muhimu za kijamii hususan wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Natoa shukrani kubwa sana kwa Vodacom na ndugu zetu waliotupatia ishi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.